Inakwisha kushukuru neema ya watu wamefunga, Mungu akubali saumu zao. Hivi sasa wazee wote wenye familia wameanza kuchanganyikiwa, na kina mama mtafuatilia, mtaona wameanza kuwa wakali wakali, kila kitu anafoka, hata mahala pasipostahili. Uji ni ule ule, chai ni ile ile, futari ya miogo ni ile ile, lakini uza kujikuta utashangaa unaitwa leo, mbona chumvi imekuwa nyingi kwenye miogo? Anakuanzishia zali, si ndio vijana? Ili uanze kuhafifisha baadhi ya mambo huko, umuone kila siku imekasirika. Wazazi kina mama hawashughulishi kina baba kwa kukumbusha bana, Ramadhani imekwisha, tumekwisha andaa kwanza zakatul fitri. Kabla hamjafikiria suala la nguo, kwanza mjadili suala la zakatul fitri. Ndiyo kitu ambacho kimebeba uzito wa saumu yako. Masuala ya kuvaa vizuri, Muislamu maisha yake yote anatakiwa avae vizuri. Muislamu hatakiwi kuvaa vizuri kwa msimu. Tubadilishe taratibu kwamba ni haki yetu Waislamu kwa mafundisho ya dini, lazima tuwe watanashati, lazima tuwe smart sana maisha yetu yote. Sasa kilicho kikubwa zaidi, wazazi tubadilike, hasa katika kheri hii. Nyinyi tunakutana katika kheri hii, tuwaambie anzeni kwanza kujadili suala la zakatul fitri ili liweze kukomboa saumu zenu na saumu zetu zilizofunga ndani ya mwezi mzima. Tena katika vitabu vya fiqh unaambiwa kutokana na umuhimu wa zakatul fitri, kama utakuwa huna pesa ya kutoa, huna chakula cha kutoa, ingia kwenye kabati lako la nguo, toa nguo, uza ili upate fedha ukalipe zakatul fitri. Sasa ni jambo dogo hilo. Vitabu vya sheria vinasema hivi, ikibidi uza hata nguo ili upate fedha ukalipe zakatul fitri. Na hii zakatul fitri pamoja na kulinda saumu zetu na kuzipa heshima saumu zetu, tunafahamu tabia zetu ndio zile zile kama wanadamu, madhaifu ya binadamu. Ndani ya Ramadhani humu tumesema uongo, ndani ya Ramadhani hii tumeteta, ndani ya Ramadhani hii tumesengenya, ndani ya Ramadhani hii tumedhulumu, ndani ya Ramadhani hii tumefanya mambo chungu mzima ambayo imepunguza uzito na hadhi ya somo zetu. Kwa hiyo tujitahidi kutoa zakatul fitr ili imtaharishe mfungaji kutokana na lahu alizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zakatul fitri sisi tokea zamani, mathalan pale Masjidi Mufti Simba, wakazi wa eneo lile wanafahamu kwamba zakatul fitri huwa inakusanywa pale msikitini. Zakatul fitri ni sawa sana zakatul mali. Mgao wake kisheria ni mgao ule ule aliosema Mwenyezi Mungu ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani, lilfuqarai walmasakina walamilina alaiha wa fi riqabi wa fi sabilillah wa ibn sabil walgharimina na kuendelea. Kuna watu wa aina nane wanatakiwa wapewe. Kwa hiyo na misikiti mingine ni waombe maimamu tulioko hapa, anzeni kuanzia sasa kuhamasisha waumini safari hii wajitahidi kuleta zakatul fitri misikitini. Katika kuleta zakatul fitri, hata sisi wenye dhamana ya dini tutajua ni namna gani watu walivyo na utayari katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, sababu zaka ni jambo muhimu sana. Halafu ikishaletwa pale zakatul fitri, muigawe sasa katika maeneo yenu. Bila shaka mnafahamu ni watu gani ambao watakuwa wanahitajia zaidi siku hiyo, ambao kwa mtazamo wa kawaida mnajua maisha yao ya kawaida ni maisha magumu. Wapelekeni sasa wale waende wakatumie zakatul fitri. Usijenge dhana ya zakatul fitri kwa maana ya kuwapa watoto yatima. Mtoto yatima hajazungumzwa kwenye mafungu ya nini ya zaka, ila huyo anaelea watoto yatima kama atakuwa amepata ile sifa ya kustahiki kupewa, apewe, kwa sababu anastahili kufanya nini? Kupewa. Lakini mtoto yatima kama mtoto yatima, sisi wote hapa tujaliwa kuwa na watoto, tunafahamu thamani ya mtoto, na mtoto anafahamu thamani ya baba na mama. Kila mmoja ainamishe kichwa chake chini.
Leo hii ni mtu mzima aweze kutathmini wazazi wake, kwa maana ya baba na mama, wamemtoka akiwa na umri gani. Kama wazazi wako wameondoka ukiwa mtu mzima unajitegemea, hilo ni jambo ambalo huwezi kutafakari uzito wa thamani ya mzazi katika maisha ya mtoto. Uzito wa thamani ya mzazi katika maisha ya mtoto ni pale baba aliyekuwa msimamizi mkuu wa familia. Ramadhani kama hii watu walikula futari nzuri, watu wakalala mahala pazuri. Tarehe kama hizi mama anaambiwa waandae watoto, kesho twende mjini tukafanye shopping. Wanaondoka wanakwenda kufanya shopping. Halafu mwaka huu tarehe kama hizi ambazo baba alikuwa na kawaida kuambia mke waandae watoto twende shopping, ndio mwezi ima wa Shaabani au mwezi wa Rajab au mfungo sita, ndio baba akazikwa. Ni nani atakayekwambia wewe mama uondoke na hawa watoto kwenda kufanya shopping kama alivyokuwa akifanya baba watoto hao? Usione kwamba umefanikiwa kwa sababu upo, lakini watoto zetu hawa wana shida kubwa sana katika kipindi hichi. Tukiwa kama Waislamu wenye huruma, lazima tuangalie katika maeneo yetu, majirani zetu, ndugu zetu na jamaa zetu wa karibu, ni yupi ambaye ana dhima ya kulea watoto ambao wamefiwa na wazazi wao, ili ikiwezekana, kama ulikuwa na mazoea kuwanunulia watoto nguo tatu tatu, yani idi ya kwanza nguo yake, idi ya pili nguo yake, idi ya tatu nguo yake, fanya mpango angalau hata hizi moja moja hizi katika watoto wanne ambao wananunulia nguo tatu tatu, punguza ziwe mbili mbili, uangalie katika jamii inayokuzunguka watu wanaishi na watoto yatima, angalau na wao wavae siku hiyo nguo mpya, watajisikia vizuri. Wakati mtoto wa Kiislamu siku ya Idi aliyofiwa na baba yake anatembea na yeboyebo zilizotoboka, mwanao anatembea na kiatu kizuri, soksi nzuri, suruali nzuri, shati nzuri. Mtoto mwenzao yule anakaa anaangalia, hana amani, hana furaha. Hilo tuliangalie sana. Lakini wakati watoto wanakula pilau nyumbani mpaka wanamwaga, mtoto wa ndugu yako Muislamu mwenzako jirani, siku ya Idi hata pilau anasikia tu harufu kwa majirani. Hili jambo lazima tuliangalie sana, kama kweli saumu imetufunza kama alivyosema Sheikh Msafiri kwamba saumu ni nini? Ni shule. Saumu ni chuo, na kweli ni chuo na ni shule. Kama kweli tumefaulu au tumekaribia kufaulu kufanya mitihani, basi tujiandae katika maswali ya msingi kisaikolojia, ni pamoja na hili litakuwepo. Wewe mama wa Kiislamu mwenye kabati mbili za kanga na vitenge, mwenye uwezo wa kuvaa nguo moja baada ya miaka miwili, kuna wengine wamejaliwa hivyo, akivaa nguo hiyo leo ili amalize mzunguko avae tena hiyo baada ya mwaka mmoja, miaka mingapi? Miwili. Nguo zimekaa ndani. Unajisikiaje jirani yako Muislamu mwenzako anapokuja pale na unamfahamu na maisha yake, anakuja na nguo ambayo kila siku namuona ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo. Wa kumpa heshima Muislamu mwenzako ni nani? Jamii ya wasio Waislamu waone yupo hohehahe anavaa nguo hizo kila siku, kauka nikuvae, kauka nikuvae, wakati wewe unaweza ukampa nguo akapendeza, ukamstiri ndugu yako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kumvisha ndugu yake Muislamu hapa duniani nguo hizi za kawaida za cotton, za pamba, za bariani na wapi, siku ya Kiyama utavishwa ile nini, hulalul karama, mavazi ya heshima matukufu, kwa sababu ya kumstiri na kumvisha ndugu yako Muislamu hapa duniani. Kwa hiyo tuna watoto mayatima katika maisha yetu ya haya. Tunamalizia somo, tujaribu kutafakari hilo kwamba wanahitaji na wao wale, wanahitaji na wao wafanye nini, wavae. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni siku ya Idi, katika pitapita yake akaja kukuta watoto wengi wamekusanyika pamoja, ilikuwa ni siku ya Idi, wanacheza wanafurahi, lakini mmoja tu amekaa pembeni kashika tama, anawaangalia wenzake walivyopendeza na kuchangamka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsogelea yule mtoto akamwita, akaanza kumuuliza maswali: jina, unaitwa nani? Naitwa fulani. Baba yako ni nani? Baba yangu ni fulani, alishafariki kwenye vita fulani ya dini huko. Mbona nakuona hujachangamka vizuri, inakuwaje? Anaambia, hajamjua kama ni mtume hapo. Nitachangamka vipi wakati mimi hata chakula sijala, mtu akunipa nguo nzuri za kuvaa sina, ndio maana nakaa naangalia wenzangu hivi napata na nini na uchungu, nahisi labda baba yangu angekuwa hai ningeweza na mimi nikapendeza. Sasa mtume likamgusa, yeye mwenyewe si yatima. Mtume lilimgusa sana kwa sababu yeye mwenyewe joto ya jiwe ya uyatima hakuna kama mtume. Mtume amezaliwa hana baba wala hana nini. Baada ya kuzaliwa ujauzito umeingia kwa mama Amina ukiwa na miezi miwili, babake mtume anafanya nini? Anakufa. Kwa hiyo hata sura baba yake mtume haijui ilikuwa inafananaje. Akaja akalelewa na mama yake kwenye miaka sijui sita sijui ngapi, na mama yake afanya nini? Kaondoka. Watu wakaanza kupasiana, mara alelewe na huyu akalelewe kwa huyu. Kwa hiyo anajua mtume kwa shida hii ilibidi akiwa bado mdogo aende kutafuta ajira kwa watu wa kuchunga kondoo na mbuzi za watu wa Maka ili apate fedha kumsaidia kwa umaskini aliyokuwa nao, hana mzazi wa kumsaidia. Lile lilimtachi sana mtume. Ndio anamwambia kijana, utaridhia kwamba Muhammad awe ndio baba yako? Utaridhia kwamba Aisha awe ni mama yako? Utaridhia sijui nani? Akaanza kutaja familia yake pale. Yule kijana aliposikia maswali kama haya akahisi huyu ndo atakuwa nani? Mtume. Inawezekana alikuwa anamjua. Akasema, ni nani atakayekataa asiwe chini ya ulezi wa mtume kama baba yake na fulani dada yake, si nani kaka yake, si nani mama yake? Mtume akamchukua akaenda naye akamlisha chakula, mtoto akashiba, akamtafutia nguo nzuri akampa, mtoto akarudi amechangamka. Wakati wenzake hawana habari naye kutokana na hali ya maisha ilivyokuwa, wakati anarudi mtoto akachangamka, anasema sasa nimepata baba mwema kuliko baba zenu, baba yangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wenzake mpaka pata nini? Wivu wa kuona mwenzao amempata mtu mkubwa, Mtume Muhammad. Kwa hiyo suala hili naomba kila mmoja aliyopo hapa aondoke nalo. Lailatul Qadr tumelizungumza, Zakatul Fitr tumezungumza, na kuangalia wajane na watoto yatima katika kipindi hichi ambacho ni kigumu sana. Hakuna kipindi ambacho watu wanafahamiana uhalisia wa maisha yao kama kipindi cha sikukuu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kufanya hilo.